Baba Askofu Agapiti Ndorobo, askofu wa Jimbo Katoliki la Mahenge, Mheshimiwa madekano wote na wanashangwela ambao tuko hapa, Mheshimiwa mapadri wote ambao uwepo wa viongozi wa serikali, bila shaka hata na vyama, maana ni hao hao wana vyama pia, na uwepo wa halmashauri ya walei, wanakwaya, watoto na wote tuko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi leo tumepata bahati kubwa tunaposherehekea hii furaha kubwa ya shangwe na nderemo ya miaka 25 ya mapadri hawa ambao 10 wametoa maisha yao kwa ajili ya kulihudumia jimbo la Dodoma. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini tunapomshukuru Mungu ni lazima turudi nyuma kuwa nani aliyetuletea furaha hiyo. Tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 1999 Baba Askofu Agapiti Ndorobo kwa heshima kubwa aliombwa na Baba Askofu Matiasi Isuja aje atoe daraja la ushemasi kwa mapadri hawa, karibu 80% ya hao mapadri waliokuwepo hapa sasa hivi. Na kwa hakika kwa utii wake mkubwa alikubali ombi hilo, na ndio akaja akafanya kazi hiyo nzuri. Leo sisi tunasherehekea matunda ambayo yeye alianzisha. Na kwa sababu yeye yupo mwenyewe, aje aseme nasi sote, aeleze na yeye ana furaha kubwa kiasi gani ya uwepo hapa, na anapoona kuwa kati ya wale ambao aliwawekea mikono na sala ya kuwaweka wakfu, nane wako hapa wakiwa wanaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa furaha na mapendo katika jimbo letu, na wengine wanawakilisha jimbo lakini sehemu zingine zingine hivi, lakini wanaendelea kupeperusha bendera ya jimbo. Si mnamfahamu jamani? Paroko msaidizi wa mbuga anapeperusha bendera sehemu nyingine, lakini tupo naye hapa leo na kwa heshima kubwa yuko hapa. Kwa hiyo nimwalike baba aje aseme nasi, na kwa sababu kuwa yeye akimaliza kusema ataondoka, ana safari ndefu sana, lazima leo akanyage karibu kilomita zinazokaribia 700 afike leo. Kwa hiyo lazima tumuonee huruma na tumpe nafasi hiyo, mambo mengine yataendelea. Baba, karibu sana.
MHASHAMU Baba Askofu Kigozi, wapendwa mapadre wote, kwa namna ya pekee wanashangwela na jubilei ya miaka 25 ya upadri, wapendwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli ni furaha kubwa tunapoona ndugu zetu hawa wametimiza miaka 25 ya kumtumikia msulubiwa hapa na pale, panda milima, kushuka bonde, jua kali, yote hayo wamepita. Tunawapongeza hayo yote. Nasema sasa tunawakaribisha kwenye rika la uzee. Sasa unapokuwa mzee, mara nyingine unaweza kuwa mbishi. Sio wabishi, tuendelee kuwa wanyenyekevu na hasa watii kwa kanisa. Tunapotumwa kuwa tayari kwenda kufanya kile tulichotumwa, sio kile tunachopenda au kile tunachopenda, lakini kile tulichotumwa.
Hicho kitatuletea mara nyingi faraja. Ukiwa ni mtoto mwenye masikio na unasikia wazazi wanachosema, utakula mara mbili. Tumwa pale unapoanza safari unakula, na unapofika kama ni kwa shangazi au kwa nani, wanakukaribisha tena unakula mara ya pili. Kwa hiyo hayo ni matunda ya kazi ya utii. Ni kweli nilisikia ahadi zenu mwaka wa 99 tulipata mapadre wengi jimboni Mahenge. Tunao wawili, mmoja wa jimbo na mmoja mkapuchini, na hapa jimboni vile vile Dodoma imekuwa 9. Yote hayo kwa kweli niweze kusema kwamba nyinyi mapadri 9 sijapata tena kupadirisha mapadri 9. Napenda kumshukuru Mungu pamoja nanyi, na ndio maana mliponialika pamoja na Baba Askofu Mkuu nikasema nitakuja niangalie ni wale wale au wamebadilika. Naona wengine wamekuwa na upaa upaa hivi, naona wengine wameongezeka ongezeka, wamenenepa kilo sijui ngapi, wengine wamekuwa na mvi. Lakini basi ni furaha na matunda ya kazi haya ya upadre. Nawashukuru sana nyote, kila mmoja wenu katika nafasi yenu. Wengine tumekutana kama Padre Bursa, tumekutana huko tulipokuwa jimbo moja la Mahenge. Hebu njoo tuone. Kutana huko, alikuja umisionari fanya kazi, kutana naye, na Mungu ni mwema, na leo nimekuja kushuhudia bado ana mvi zile zile. Namshukuru Mungu pamoja naye. Kwa hiyo karibu kwenye uzee. Asante sana. Mwingine ni Padre Maligite, nimekaa naye baada ya upadirisho Baba Askofu marehemu Suja, Mungu amweke mahali pema, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi aliniambia sasa ninakupa padri moja. Naambia nashukuru mzee. Akanipa Padri Maligite, na Maligite tumefanya kazi naye, alikuwa ni mwalimu wa seminari yetu ya Sofi kwa muda wote huu. Kwa hiyo tumefanya kazi pamoja nao, hasa kule kwenye mamba wengi. Kila siku mamba anaomba, anafanya sala ya Baba Yetu. Mtu akikosea kosea tu mamba anaenda na yeye alikuja akapita mto Kilombero kabla hatujapata daraja, akaona ugumu wa kupita na mtumbwi kwenye mto. Basi tumefanya naye kwa furaha kubwa mpaka alipomaliza kipindi chake na akarudi jimboni Dodoma. Tunawashukuru wote mapadri wote kwa kazi mliofanya, na tuendelee na bidii kama mwanzo. Kubali kutumwa na tukafanye yale tunayotumwa. Sisi tunafurahi sana, kila mmoja wetu katika nafasi yake, basi anafanya kile Mwenyezi Mungu alichompangia. Napenda kuwashukuru na vile vile kualika karibuni Mahenge. Siku hizi kuna daraja, hakuna pantoni wala mtumbwi. Wengi wa Dodoma wanaogopa mtumbwi, wanasema sisi hatukuzoea mtumbwi, lakini siku hizi kuna daraja. Karibuni sana, tutaangalia tuone, ikiwezekana tuje tufurahi pamoja kusherehekea hasa miaka hii 25. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hizi zote, Na tunaomba azidi kutubariki na kubariki jimbo letu kuu liweze kupata mito mingi. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache, na lazima tumuombe Bwana wa mavuno. Kwa mwisho, napenda vile vile Baba Askofu kuwapa pole kwa msiba uliotukia wa ndugu ya Baba Askofu Mkuu. Mungu aiweke roho yake mahali pema huyu ndugu, na tutaendelea kumkumbuka katika sadaka ya misa takatifu, na tunaomba tuzifikishe pole zetu kwake. Na kwenu ndugu wengine nasema asanteni sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kubariki na kutubariki katika maisha yetu, kama alivyosisitiza Baba, malezi ya watoto tuendelee. Hata sisi tumekuwa hivi kwa sababu tulisikiliza baba, tulisikiliza mama, na baba alichosema na ndicho tulichofuata, na tumekuwa hivi tulivyo. Kwa hiyo wazazi, tukazane kuwalea watoto wetu. Jinsi umleavyo mtoto ndivyo akuavyo. Mtoto ni malezi. Nasema tunawapongezeni sana mapadri, na tuendelee na moyo huo. Mchungaji, asanteni sana.
Basi kwa sababu baba tutamruhusu aondoke, naye ana alama kubwa sana kwa mapadri hawa, tutoe ruhusa ya picha chache. Karibuni wale wanashangwera wote, lakini pia tuwaalike na viongozi wetu huko. Mavunde, tuongoze katika hilo, kualika viongozi wafike pamoja na halmashauri ya walei jimbo, ziwe kwa awamu fulani hizo. Hapa protokali imeenda vibaya kidogo, lakini mtusamehe. Sogea.
Asante. Sasa picha yetu ya kwanza itakuwa ni Washangwela pamoja na baba askofu. Kwa hiyo maaskofu watakuwa pale katikati na Washangwela, basi na nyinyi mnajuana vimo vyenu. Father Ngimba awe mbele mbele. Namna hiyo maana vinginevyo hataonekana. Tuwashangilie sana kwa picha hii ya kwanza nzuri. Sasa ili tupate kumbukumbu, niombe pia msogee mbele kidogo, niwaite viongozi pale meza kuu. Mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Simbachawene, waziri wetu ofisi ya Rais Utumishi, mkuu wetu wa majeshi mstaafu na katibu tawala, naomba mje huku tafadhali, na mwenyekiti wa halmashauri ya walei mwenyeji wao, na mama Pinda, watakuachaje huko? Na baba askofu ametoka kutueleza tuimarishe familia.
Ni nzuri kabisa ya ukumbusho. Ikimalizika nitaomba viongozi wataenda kuchukua nafasi yao, watakaa, lakini nitaomba madekano waje wakae hapa mbele. Madekano, naomba mje mkae mbele. Madekano, ya kaeni mbele hapo. Madekano, Father, what's going on? Ngeba, angalia kama madekano wamemaliza viti vyote, tatuambia.